Ndugu zangu katika iman, ni lazima tusimame katika yale ambayo yanamridhisha Allah. Yale majukumu ambayo umepewa na Allah ni lazima usimame nayo kisawasawa. Kwa sababu gani? Utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla. Lakini kikawaida mwanadamu anapofariki, idha mata al-insan, mwanadamu anapofariki, inqata'a amaluhu illa min thalathin, matendo yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jariya, ni sadaka yenye kuendelea, sadaka ambayo umejitolea kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, watu wakawa ni wenye kunufaika kunako na sadaka hiyo. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo ni yenye manufaa, uliwafundisha watu, uliwawezesha watu. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye ulimlea katika mazingira ambayo ni mazuri, ulimfundisha kunako na dini yake, ulimfundisha kunako na tauhid, akamfahamu Allah, akafahamu yeye amekuja kufanya nini katika maisha haya ya kidunia. Alifahamu kwa maisha haya ya kidunia ni yenye kupita, lakini utakapoondoka katika maisha haya ya kidunia, mtoto huyu ambaye ni mwema atakuwa ni mwenye kukuombea dua. Leo ni watoto wangapi ambao wazazi wao wakifariki kunakuwa na migogoro chungu mzima? Yote hii sababu yake ni sisi hatujawafundisha na hatujawalea watoto wetu katika yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, ni lazima tuvitengeneze vizazi ambavyo vizazi hivyo vitakuja kutusaidia, vitakuja kutuombea dua tutakapoondoka katika maisha haya ya kidunia. Sio leo unaondoka, hakuna mtu wa kukukumbuka hata katika dua anaposwali au anakukumbuka katika dua. Lakini hili ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza, hivi mimi nitakapoondoka kwa umri huu niliokuwa nao, na vijana wengi na watoto wengi, je, ni nani ambaye ataniombea dua na atanikumbuka nitakapoondoka katika maisha haya ya kidunia? Hili ni swali ambalo unatakiwa kuondoka nalo. Wewe kama baba, wewe kama mama, unatakiwa uwe ni mwenye kujiuliza swali hili, hivi mimi nikiondoka katika maisha haya ya kidunia na nina watu ambao wananifuata, na watu ambao mimi ndo nilikuwa nikibeba masuhulia yao, je, kizazi hichi kitakuja kuniombea dua?